Unapopiga chafya na kuhisi haupo mzima wa afya kutokana na maambukizi ya homa iliyokuathiri na kufanya viungo vyako vya mwili kulegea, bila shaka unahitaji kukabiliana na homa hiyo ili upate nafuu kwa haraka. Homa ni maradhi ambayo huwaathiri watu wengi, na japo hudhaniwa kuwa sio maradhi hatari, inafaa ikumbukwe kuwa ni ugonjwa ambao unaweza kusababisha vifo. Kuna homa ya kawaida inayofahamika kwa kimombo kama common cold na kuna homa kali inayotambulika kwa lugha hiyo hiyo kama influenza. Amini usiamini, homa kali huwaua watoto wachanga na wakongwe kutokana na miili yao kukosa nguvu na kinga thabiti.
Wakati huu utafiti umeonyesha ya kwamba kunakuwa na flu, ile homa kali, na hiyo homa kali inavyoingia inafanya watu wamegonjeka sana, wengine wanapata pneumonia na wengine wanakuwa na shida, hasa wale ambao ni wachanga na wale ambao ni wazee. Inaua hii homa.
Homa wakati wa baridi ama wakati wa jua na kuna vumbi, ni kwamba ni indication ama ni kuonyesha kwamba kinga yako ya mwili haiko sawa, haiko vizuri.
Vilevile wale ambao wanaugua magonjwa mengine yanayodhoofisha miili yao wamo katika hatari kubwa ya kuambukizwa, kwani tayari mwili hauna kinga ya kutosha.
Watu wa katikati, hasa wale wako na ugonjwa kama diabetes, wale wako na ugonjwa kama ya figo au ya moyo, wao pia wanapata shida mingi.
Lakini kuna njia ambazo unaweza tumia kuepukana na maradhi ya homa. Mojawapo ni chanjo dhidi yake, lakini fahamu kuwa viini vya homa hubadilika kila msimu, na kwa hivyo itakulazimu kupata chanjo mara kwa mara ili kuongeza kinga.
Kama ni watoto ambao wanaenda shule, waendelee kusoma, kwa sababu kutoenda shule kwa sababu mtu ni mgonjwa anapoteza masomo. Kutoenda kazini kwa sababu mtu ni mgonjwa, hiyo kazi ungefanya inakuwa haifanywi. Kwa nini tusizuie hii maradhi?
Lishe bora huupa mwili kinga dhidi ya magonjwa. Iwapo unataka kufukuza homa, kula matunda na mboga kwa wingi na vyakula ambavyo vina madini ya vitamin C. Dr. Richard Saningo ambaye ni mtaalam na mjuzi wa mitishamba anaeleza zaidi.
Habit yako ama ile tabia yako iwe ni kwamba unalinda mwili wako kwa njia inayofaa, hata ingawa utapata homa haitakuweka chini kwa muda mrefu ama kwa njia ya ugumu sana. Ni kwa haraka unaweza kuiponya kwa haraka, ama usipate kabisa. La sivyo basi itakuwa kila mara homa ikipita pap, ukiingia kwenye matatu ama uingie kwenye nyumba ambayo watu wanakohoa pale, pia na wewe unashika.
Na badala ya kukimbilia tembe hospitalini au kutoka kwa duka la dawa, kuna njia rahisi za kukabiliana na homa ukiwa nyumbani, kama vile kunywa maji mengi wakati unapougua homa na kupumzika kabisa ili upate fursa ya kupona. Unafaa kuepukana na kafeini, yani kahawa na kadhalika. Kunywa chai isiyo na maziwa kama vile asali na ndimu. Kunywe supu kwa wingi, ule matunda kama machungwa, kusukutua maji ya chumvi ili kulegeza kamasi na kutumia mvuke wa maji moto ili kufungua mafua.
Wengine wanatumia home remedies kama ambavyo unavyojua, kuna ile kufinya ndimu, ukaweka asali, ginger kidogo, ginger ndio nini, tangawizi, na kidogo wengine karafuu wakapika. Kuna vitu vingi ambavyo watu hufanya nyumbani, lakini ni vizuri kuwa na ile hali ya kinga kabla wakati huo wa baridi hujafika.
Hamna haja ya kuikubali homa kukuharibia siku zako. Kula vyema, ishi vyema, epukana na baridi na ikiwezekana pata chanjo dhidi ya homa. Carol Nderi, KTN Leo katika makala ya afya yako.